Nataka nione hawa wananchi wanalipwa haki yao mapema iwezekanavyo. Haya utaratibu, hizi bilioni 2.6 kama hazina hawajawaletea TANESCO, fanyeni utaratibu mwanze kuwalipa mwezi wa 9. Kwa kweli mimi nisingependa kuona wale wananchi baada ya muda tumepeleka mkandarasi na wakati kwa na muda mrefu wa kujiandaa kuwatoa kwenye mtanzuko huo, tukawaacha mpaka waanze kulalamika ndio walipe fedha zao. Wananchi wale wamekuwa waaminifu kwa nchi yao, wamekuwa wazalendo. Nataka nione wanaanza kulipwa haraka iwezekanavyo ili wananchi hao wapishe huu mradi kwa haraka. Na tumezungumza na TANESCO, hili jambo limo ndani ya uwezo wenu, anzeni sasa. Na mimi naamini mwezi wa 9 huo utakapokuwa umekamilika, wabaki wachache ambao wana migogoro ya ndani, maana kwenye fidia na kwenyewe kuna maneno. Wakati mnakwenda kumlipa fidia huyu, kumbe ndani ya ile familia hakuna maelewano. Unakuta baba labda ana kina mama wawili, fedha zimeingia, basi mwingine huyu analalamika, mwingine. Tubakize hao. Lakini wale ambao hawana matatizo, tungependa kuona ndani ya mwezi wa 9, tumechelewa sana, mwanzoni mwa mwezi wa 10, tusiwe na mtu mmoja anayetudai shilingi moja kwa ajili ya fidia kwa watu wanaotupisha kwenye huu mradi.
Huu ndio mkoa pekee uliokuwa umebakia ambao kulikuwa hakuna mpango rasmi wa kuanza kazi za kupeleka umeme wa gridi katika mkoa huu. Kwa hiyo tunapo sign mikataba hii siku ya leo, tunatangaza kwamba kama nchi hatujabakia na mkoa wowote ambao hauna mradi wa kupeleka gridi katika mkoa huo.
Sisi TANESCO kwetu itakuwa ni mapinduzi makubwa ya kuwaunganisha wenzetu wa mkoa wa Kagera na gridi, ambao kwa miaka mingi wilaya za Kyerwa, Karagwe, Muleba, Misenyi, Bukoba vijijini na manispaa ya Bukoba tumekuwa tunawahudumia kutoka umeme kutoka Uganda.
Sote tunatambua kwamba umeme ni indiketa muhimu katika maendeleo ya jamii yoyote duniani. Kwa maana hiyo basi, sisi Wanakagera tumepokea miradi hii kama mchango mkubwa wa serikali ya awamu ya sita katika kuinua na kuchechemua uchumi wa mkoa wa Kagera. Tunakuahidi tutakuwa watumiaji wazuri wa umeme, lakini walipaji wazuri wa bili za umeme ili maendeleo yaende sambamba, lakini pia faida ya fedha hizi nyingi zilizowekezwa katika mradi huu zikalete matunda kwa taifa na kwa shirika la umeme Tanzania pia kwa ujumla wake.